Basi wananchi wa Narok hamjambo? Narok hamjambo? Enda subabogi. Bwana Yesu asifiwe. Meisi sio laitoriani. Hey, Narok hoye! Basi watu wa tarumbeta wawache tarumbeta kwanza. Mimi nataka niseme asante sana Narok kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Leo mimi nimetembea Narok hii kwa miradi na mipango ya maendeleo ya Narok County. Nyinyi mnajua mulinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa Kenya, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kuna manifesto ambayo tutatumia ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Sasa leo mimi nimekuja Narok kwa sababu yale mambo tulikubaliana na nyinyi sasa yameanza kukamilika. Leo nimekuja kulaunch hii soko ambayo tulikubaliana ya kwamba mama mboga hawezi kufanya kazi tena mahali kuna jua, mahali kuna mvua, tumuweke mahali kuna dignity, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, ndio wamama wetu wapate nafasi ya kufanya biashara in a dignified manner, na vile vile tuhakikishe ya kwamba mazao kutoka mashambani isiharibike, kwa sababu sasa tuko na soko ambayo iko na storage, iko na cold room na iko na mahali ya kufanya biashara. Kenya mzima hii ndio soko ya kwanza kukamilika, na ndio nimekuja hapa kufanya kazi hiyo. Tuko pamoja Narok? Na hii soko ni kati ya soko 260 tayari inajengwa kila sehemu ya Kenya. Because I made a commitment to business people in Kenya, especially mama mboga na wale wengine, ya kwamba tutawapanga mpango ya bottom up. Leo mama anatoka pale barabarani mahali kuna jua na mahali kuna mvua na mahali kuna vumbi na mahali kuna uchafu, mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Leo wanahamia hapa mahali kuna heshima, kuna choo, kuna stima na kuna heshima. Ni kweli ama si kweli jameni? Na sio hii peke yake. Narok hii tunajenga soko 12 kama hii hapa Narok County peke yake. Kenya mzima mpango yetu ni kujenga masoko 400 in every part of Kenya to dignify our women, to dignify mama mboga, so that they can sell their food products in a place where there is hygiene and where there is dignity. Tumekubaliana jameni? Mimi nafungua hii leo ya hapa Suswa. Naenda pale Ntulele kuna soko ingine, na kuna soko ingine 10 different parts ya hii county, na hizo soko zote tutazikamilisha kujenga kabla ya mwisho wa mwaka huu. Narok hoye! Narok hoye! Lakini vile vile nimekuja hapa mambo mengine manne ya muhimu. Wakati nilisimama hapa Suswa, muliniambia ya kwamba shamba ya Kedong ambayo iko hapa, mungependa sehemu yetu, sehemu hii ya Narok, kwa sababu muko na sehemu yenu kwa hiyo shamba ya Kedong, mukaniambia ya kwamba niweke mpango ili watu wa Narok wapate sehemu ya hiyo shamba ya Kedong. Mimi nimekuja hapa leo kuwaeleza. Waswahili wanasema ahadi ni nini?
Na dawa ya deni si ni kulipa? Sasa hapa Kedong mbeleni serikali ilikuwa imewapatia ekari 4,000. Mimi nimeenda nimetafuta pesa ya serikali, nimewanunulia ekari zingine 6,000. Sasa pale Kedong mutakuwa na shamba ekari 10,000, na mimi niko tayari kuwapatia title deeds. Ile mimi nangojea ni nyinyi munipatie majina ya beneficiaries kwa Wizara ya Ardhi, ndio tuwaletee title deeds. Mkinipatia hizo majina wiki ijayo, ndani ya wiki moja peke yake title deeds zenu zitakuwa tayari. Narok hoye! Narok hoye! Kuna jambo lingine tulikubaliana na watu wa Narok. Tulikubaliana mambo ya Mau, si ndio? Hii Mau imekuwa ni mahali ya kufanyia siasa miaka nenda miaka rudi. Niliwaambia mimi nitakamilisha maneno ya Mau. Tunaelewana my friends? Wengine walinitia fitina hapa, wakasema Ruto akiwa rais atakuja kujaza watu Mau, agawanye watu Mau iende kwa wananchi. Mimi niliwaambia haiwezekani. Leo watu wa Narok mnisikize vizuri. Hiyo Mau sasa itakoma kuwa mahali ya kufanyiwa siasa, kwa sababu Mau ni msitu wa muhimu katika taifa letu la Kenya, msitu ambayo inatusaidia tuwe na mito ambayo itatusaidia kwa kilimo, kwa ng'ombe zetu, kwa ufugaji na kazi ile ingine yote. Kwa hivyo kukomesha njama zote kuhusu Mau, hakuna mtu mmoja ameongezeka tena Mau baada ya mimi kuwa rais. Ile imefanyika ni wale walikuwa ndani tumewaondoa zaidi. Na leo mimi nimekuja hapa na title deed ya Mau nipatie county government ya Narok ili kusiwe tena na taswishi kwa maneno ya Mau. Sasa itakuwa chini ya county government ya Narok kwa niaba ya wananchi wa Narok County na wananchi wa taifa letu la Kenya. Na la pili, pia nimetafuta pesa ili kusiwe na taswishi yoyote, tuweke fence hiyo Mau Forest, tuweke fence. Awamu ya kwanza tunajenga kilomita 100 ya fence pale Mau, ndio kusiingie mtu mwingine, kusikuwe na taswishi tena, ijulikane hapa ni msitu na ni mali ya wananchi wa Narok na mali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Narok hoye! Narok hoye! Si ndio muliniambia nifanye? Si muliniambia nifanye? Sasa leo pale Narok Town, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Pale Narok Town leo mimi naenda kupatiana title deed ya Mau kwa county government ya Narok, ndio tumalize siasa na tumalize njama na tumalize mambo yote, tuhakikishe ya kwamba msitu wetu uko salama, na vile nimesema nitahakikisha imekuwa fence, ndio kusiwe tena na watu ambao wataingia pale msituni. Tumekubaliana watu wa Narok? Jambo la nne ambayo nimekuja hapa, nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa hii ikiwemo Narok, si ni kweli? Mkaniambia ya kwamba mnataka airport kwa sababu Masai Mara ni ya muhimu sana. Mnataka airport international hapa Narok. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa airport hapa Narok. Mnanielewa? Serikali ya county na serikali ya kitaifa tumegawana mambo ya kujenga hiyo airport kwa county government na pesa nusu itatoka kwenye national government. Tuhakikishe ya kwamba hii Narok inakuwa sehemu ya watu kufanya utalii na biashara ili tuondoe umaskini na tuhakikishe ya kwamba tunajenga utajiri Narok County na Kenya mzima. Wacha kwanza Nimuite gavana wetu Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu atusalimie.
Haya, Your Excellency, ende kidogo. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, waheshimiwa governors ambao wako hapa pamoja na sisi, waheshimiwa MPs na MCAs na wakaaji wa Suswa, hamjambo? Tasupa pookin. Ni entudumu sii enkaik emekaribisha rais pookin, emekaribisha rais pookin. Your Excellency, mimi sitakuwa na mambo mengi, nataka tu niseme nichukue nafasi hii nikukaribisha hapa Narok County. Tunaenda kufungua project 6 na nafikiri wewe umemaliza kila kitu. Hawa watu walikuwa wanataka kusikia mambo ya Kedong Ranch na umeshazungumza tayari, wamechukua eka 4,000 na ile 6,000 iko njia umalize. Oyidosho Kedong Ranch. Jambo la pili, Your Excellency, wacha nikushukuru kwa sababu ya hii soko ya kina mama. Hawa kina mama, Your Excellency, angalia pale. Pale ndio walikuwa na sasa watatoka pale kuingia hii nyumba mzuri. Amaina mioshoki ngai. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka tu nikuombe kwa sababu hapa Narok East hatujapata lami. Tulikuwa tunaomba lami moja hapa Narok East kwa sababu tuko na lami ambayo inatoka hapa inaenda mpaka Ngorienito, na hiyo ndio shida kubwa tuko naye hapa. Your Excellency, mimi sitakuwa na mambo mengi, nimepata furaha sana kuja kuwa hapa, na niseme tu moja kwa Kimasai alafu nikupee Your Excellency. Lama sang enda suba. Amado yele ko rais anemo rais. O rais le Kenya. Ama ena toki duo taata nataasa, eme nabo sapuk nataasa. Ama loshi kulikae oing'oru olorika lenye, keeta enataasa tene. Paa doi olotaasa oleitu, kalo ishori kura? Kitejo taata pookin ele tung'ani ishori kura. Eji ng'ae ishori kura? Enining'o siiyie paatum aishooi. Doi ore taata 2027 pookin. Entudumu siyie Enkai matodua, entudumu siyie Enkai matodua, entudumu siyie Enkai matodua. Karibu.
Sawa, asante, asante, asante. Amate grata, amate grata. Harambee! Harambee! Bwana asifiwe. Amate grata, amate grata, amate grata, amate grata. Amate grata. Amate grata. We, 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 we. We, Mututwa. Mheshimiwa Rais, rafiki wangu wa miaka mingi, tunakukaribisha Narok East. Mheshimiwa Rais, tuko na furaha kwa sababu wewe umetimiza ahadi ambazo ulituambia. Na kayieu nikijoki ele rais entejo ashe. Amatejo pookin ashe tenkaraki Kidong. Entejo ashe. Entiaki orais ashe. Mheshimiwa Rais, tumesema asanti kwa ekari 6,000 ambao umetupatia Kidong. Hakuna kwa historia mtu ambao ameichukua pesa kununulia sisi kama Wamasai shamba, na sisi tumeshukuru. Your Excellency, wakati ulikuja hapa wakati ya campaigns tukakuonyesha hii vibanda ya wamama, tunakushukuru kwa sababu uliahidi na umetimiza. Your Excellency, ninashukuru pia kuna maji ya DCK ambao imefika 60%, PS ataweza confirm iko na 140 million, na hii inatoka DCK huko Naivasha, iko katikati hapa karibu ifike. Your Excellency, Bwana Korir ataweza confirm. Your Excellency, tunakushukuru pia Kwa hii serikali yako kuna daraja 10 ambao umeweka pesa kwa hii serikali yako na karibu imalizike. Etii oldaraja le Kutonoi, kuna daraja ya Nkilongosi olang'aki Ngoirieni to Nkilongosi. Etii oldaraja lolorng'ojine, etii oldaraja le Kipisa olang'aki ole Kaloi, etii oldaraja le Sintakara, etii oldaraja otii ende wueji. Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Hizo ni maendeleo. Ngoja Rais, uko kwangu na mimi lazima nikushukuru. Your Excellency, leo kwa sababu umekuja hapa, kuna barabara inatoka Ngong inafika hapa. Your Excellency, unajua tumejadiliana mara mingi ututafutie pesa. Ile serikali ilikataa, serikali yako tuko ndani, utuwekee pesa ya kwenda Naivasha kutoka hapa Ngoirienito na iende na Rejangare. Your Excellency, kuna barabara ingine ambao naomba Your Excellency kutoke Ore kule itoke iende Sakutek na iteremke kwenda Moindabi, Your Excellency. Hivyo tutakuwa tumekwamua watu wetu ambao wamefungika mara mingi, Your Excellency. Your Excellency, najua hapa Dryport kuna watu wetu vijana ambao wamenyang'anywa shilingi milioni 100. Wamefanya kazi hapa Dryport na kampuni inaitwa Turkey Exports, na wakaenda na pesa yao, hao vijana na uhalela hapa, na wote ni wa kutoka hapa na kutoka huku, Your Excellency. Your Excellency.